Ambapo moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu wa Mombasa Francis Mtalaki atufahamishe mengi kuhusu hali ilivyo kulingana na ugonjwa wa corona katika mji wa Mombasa, kwani ni mojawapo ya sehemu ambazo ugonjwa huu umechipuza kwa idadi kubwa ya watu. Mtalaki.
Sikia. Naam, katika kaunti hii ya Mombasa ni kwamba visa vimekuwa vikiongezeka na kwa sasa vimefikia 91. Na katika hapa eneo hili ambapo tumeweza kuzuru katika eneo la Magongo Nyanjani ni kwamba unaweza kuona idadi ya wale ambao wako na barakoa ama wamekaa mita moja, zaidi ya mita moja unusu hivi, ni wachache mno, na baadhi yao wanaendelea na shughuli zao za kawaida kana kwamba corona haipo nchini, lakini hamasisho pia ndio zimeweza sasa kuanza kupelekwa nyanjani. Tumeweza kuona baadhi ya tofauti katika mitaa mbalimbali, na hapa tulipo katika mtaa huu wa mabanda wa Magongo ni kwamba pia kuna hamasisho. Hata viongozi wa kidini imewalazimu sasa kuweza kuanza hamasisho hili, na kwa sasa pia nipo na mmoja wa kiongozi wa kidini ameamua sasa yeye magari yake ambayo yanahusiana na swala la dini sasa yatakuwa yanafanya kazi katika masuala ya corona. Labda kwa nini ukafikia hili?
Kwanza kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daktari Maweu wa Temple of Grace Magongo. Nilipoangalia eneo yetu niliona shida moja, watu wengi hawavai mask na nikana kwamba hawaelewi ni nini kinaendelea, na nikaona mchango wangu kwa ajili ya eneo hii, nitatumia gari ninazotumia kuhubiri Injili kuweza kuwahamasisha kwamba ugonjwa huko na wanastahili kunawa mikono, wanastahili kufunika mapua yao, na nimeona ikiwa effective katika kutembea kwa majuma mawili. Hii ni juma la pili, nimeona imewahamasisha, imeweza kuamsha na nimeona, lakini shida kubwa hawana mask.
Kwa nini wanakuambia labda hawana maski?
Wanasema waliahidiwa mask na serikali na hazijatoka, so hata wanaturushia mikono wakituitisha, na sisi pia hatuna uwezo. Tulionao ni kutembea tu na kuwaeleza kwamba waweke mask.
Ungetaka nini kutoka kwa labda kamati ya kaunti inayoshughulikia kudhibiti corona?
Kile ambacho ningeliomba ni kwamba wahusishe wale wa huku mashinani, maana tumeona hiyo njia ya kutangaza ni effective, na watusaidie na hizo mask tunapotembea tuweze kuwapatia wananchi ambao hawana, maana wengi katika vitongoji hawana kabisa na wanaonekana hawana uwezo wa kununua, na hata wengine hawana taarifa. Naona wamelenga sana juu ya TV, redio, lakini nikiangalia wengi wa kule mashinani hata hawana hizo redio, hawaelewi nini kinaendelea.
Asante sana. Na ndio taswira kamili katika eneo hili la Magongo, na eneo hili likiwa wakazi wengi maisha yao ni ya chini. Wanasema kwamba wengi ukiwauliza wanakuambia kwamba bwana, nitanunua barakoa shilingi 100 ama 50 au ndio nitatafuta unga wa sima jioni nipate mlo. Hilo ndio swali, na wengi wanasema kwamba endapo basi hamasisho hizi zitaendelezwa katika eneo hili, basi yale visa ambavyo vimekuwa vikiongezeka huenda vikapungua katika siku hizi za hivi karibuni. Pia watoto unawapata wanacheza, na ndio tahadhari ambapo katika eneo hili pia tayari kumeweza kuripotiwa visa viwili katika eneo hili la Changamwe, ambapo tupo katika eneo hili la Magongo, na tutazidi kuwapasha mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan hamasisho sasa katika kaunti ya Mombasa inaelekezwa katika mitaa ya mabanda ambapo mapato ya chini yanaendelea.